Bye bosi.
Synergistic Globe, uniting for a healthier planet.
Dereva. Huyu binti.
Gen Z bosi, umeshaoa bosi. Mambo mengine. Tuwahi kazini bosi.
Yaani nakaa na wewe dereva uniambie kuhusiana na kutunza mazingira, ninakulipa mshahara wangu. Mwisho wa siku watu wazungu wanakuja, wanaanza kuniambia masuala ya makopo bwana.
Samahani bosi, unajua huwa yanatokea. Mimi mwenyewe leo nimepata elimu kwamba ni vyema kulitunza ziwa bosi.
Sasa nikwambie kitu.
Samahani sana. Ndio bosi. Ndio bosi.
Hakikisha namba yule binti tunaipata.
Ndio bosi.
Hakikisha namba yule binti ambaye alikuwa anatembea na mzungu tunaipata.
Ndio bosi.
Haiwezekani wazungu wanakuja kutoka wapi huko nchi za wenzetu, wanakuja kutembea na mabinti wazuri wote Kitanzania.
Ndio. Ndio bosi.
Haiwezekani.
Ndio bosi.
Namba wanaipate namba siku ya leo isipite.
Unajua bosi, watoto wa Gen Z hawa.
Unajua nini? Sielewi kuhusu Gen Z.
Bosi, umeoa bosi. Watoto 2000 utawaweza bosi?
Nimekwambia nahitaji namba ya yule binti ambaye alikuwa anatembea na mzungu.
Sawa bosi.
Piga gia niwahi kazini kwangu.
Hello, my baby, oh. Hello, my darling, oh. Unapenda nini baby? I will buy for you. Unapenda nini baby? I will buy for you.
Mimi nakupenda wewe baby. Mimi nakupenda wewe daddy, oh. Mimi nakupenda mwandani wangu.
Baby, unapenda tunda gani baby, baby? Honey, unapenda tunda gani baby, baby?
Katikati ya yote mimi napenda apple baby. Kwani na wewe unapenda tunda gani
Umesemaje?
Nimechoka bwana.
Eti mimi nimechoka bwana. Hivi wewe Kimu una akili kweli? Akili zako zipo sawa? Wewe umeona bosi anapolalamika kule kazini kwamba siku hizi wateja wanapungua. Na anahusisha na uchezaji wetu kwamba siku hizi hatufanyi vizuri. Alafu wewe muda wote eti nimechoka, nimechoka. Hebu inuka hapa ufanye mazoezi. Harakisha.
Mimi nimechoka bwana.
Wewe, hebu njoo ufanye mazoezi.
Hebu changamka Kim, basi amka tufanye mazoezi. Pesa ya kujitafutia, pesa halali ni lazima tuihangaikie, sio lele mama. Ndio umekaa kaa hivyo. Hebu changamka basi, amka hebu.
Haswa. Semeni nyie shoga zanguni, maana nikiongea mimi Zari nitaonekana kidomodomo.
Wewe naye muda wote kujiremba masaa 24. Hebu njoo ufanye mazoezi.
Dada, natengeneza face. Si unajua mapokezi eh?
Okay, face ushatengeneza, njoo ufanye mazoezi.
Sawa.
Okay.
Tuchangamke basi.
darling?
Ah, you know what? Napenda tunda lako baby.
Wow. Napenda tunda lako pia baby.
Sogea kwangu mrembo, sikia mapigo moyo yanavyoenda mbio mithili ya mwendo kasi.
Upendo wako na uzuri wako wanipa burudani, nikichanganya na heshima yako, hakika Mungu kanipendelea. Nitakupenda milele.
Daima nitakuwa mashine kwako, mashine ya kusikiliza huo moyo wako. Sitaruhusu maumivu ndani ya moyo wako, nitaruhusu mapigo ya furaha pekee. Nitakutunzia chakula cha pekee, chakula cha roho chenye baraka
Kim, mbona spidi yako kali sana na unasema umechoka? Mzuka huo. Hey. Ah, aisee wewe sikuwezi. Ngoja kwanza rafiki yangu Kim. Hivi ndio yule rafiki yako Minza yupo kweli? Vipi, una shida naye? Yupo. Nashangaa siku hizi aji club. Unajua juzi bosi alikuwa anamuulizia.
Bosi gani? Ni yule yule.
Hey. Sasa nani shoga zangu? Bosi huyu huyu wa siku zote.
Wapi bosi?
Ndio hivyo alinifuata kwa anamuulizia. Nikasema labda nije nikuulize kwanza wewe rafiki yangu, maana wewe si ndio shoga yako. Au
Ah, kwisha.
Hebu tuendelee na mziki bwana.
Kwa kweli ngoja niweke muziki hapa tuendelee na.
Mbona bosi? Tuendelee bwana.
milele yote. Nitakuheshimu milele yote.
Dada Pamela. Dada Pamela.
Pita, mlango uko wazi.
Dada Pamela. Nilifikiri ile siku tumezungumza tukayamaliza. Kwa nini unanifanyia hivi? Why? Ninavua samaki dada yangu. Japo sipati pesa nzuri, lakini natutosha kula. Sipendi unavyoendelea na hii tabia yako dada yangu. Utaugua magonjwa. Halafu utakufa, utaniacha. Hivi na wewe ukiniacha nitaishije mimi? Dadangu, nitaishije? Kwa nini dada Pamela, kwa nini? Why?
Leo.
Why?
Hivi ni lini utanyamaza wewe? Uniache nifanye kazi zangu kwa uhuru. Maana kila nikitaka kwenda kazini ni lazima utie nuksi. Unazungumzia pesa. Aha. Kwa pesa zipi unazozileta hapa? Unamaanisha hivyo visamaki unavyoenda kula mwaloni? Kwani Cleo, wewe una mtumbu? Unanishangaza sana. Unaenda mwaloni sana, siku hiyo umepata. Unapata visamaki viwili. Kimoja kidogo unaleta nyumbani. Mwingine umeuza 10,000. Ehe. Kweli kabisa. Hiyo 10,000 itulipie kodi ya nyumba. Itulishe. Hiyo hiyo 10,000 ilipe maji na umeme. Halafu kumbuka, kuna siku unaenda mwaloni, unarudi huna kitu chochote. Juzi mama mwenye nyumba alikuja anataka kodi yake. Ulimpa shilingi ngapi?
Nijibu, ulitoa shilingi ngapi? Lakini mimi kupitia hii hii biashara mbovu unayoidharau niliweza kumlipa pesa yake yote. Hata hivyo unanijua mimi dada yako ni mtu wa kazi. Acha nifanye kazi.
Dada Pamela, dada, unachokifanya sio kizuri. Hata wazazi wetu walikolala hawapendezi kuona kitu kama hichi, na hata Mungu mwenyewe. Dada unakosea, dada unakosea, unanitia aibu dada. Kwa nini lakini?
Okay, mdogo wangu. Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza. Naelewa unachokisema. Ipo siku tutaishi maisha mazuri enzi za uhai wa wazazi wetu, na pengine anaweza kuwa mazuri zaidi. Mdogo wangu, kikubwa tuwe na imani na tumuombe Mungu atusaidie. Sawa.
Hapo hapo kwa Mungu. Dada Pamela, unaona ulivyovaa kweli? Umejitizama kwenye kioo? Dada yangu, unachokifanya ni kinyume na matakwa yake yeye dada. Hata Mungu hapendi, Mungu hapendi dada. Acha. Na kuomba tupambane, tufanye yale yanayompendeza yeye. Na kuomba dada yangu, najua shangazi na baba mdogo wasingechukua mali za baba yetu, dada, tusingekuwa na maisha haya. Kwa nini lakini dada, kwa nini? Nini dada yangu Pamela? Dada Pamela, dada Pamela,
Maumivu ni makali.
dada, mbona tunaishi tu hata bila wewe kujiuza? Baba yangu mimi, kwa nini ulizuia
Kio mdogo wangu, naomba nikwambie, hizi nguo nilizovaa dadako ni nguo za heshima sana. Nakuombea Mungu pia mdogo wangu, isitokee siku ukaniona nimevaa nguo za kazini. Pamela, mimi nastiri vitu viwili tu, viwili. Nastiri makalio na matiti peke yake,
sisi? Kwa nini baba, kwa nini? Unajua kwa ajili ya kulia kweli kweli kweli.
vingine vyote vyote.
Ni swala la muda. Ipo siku yataisha. Acha hapa niende kazini. Nikaichape kazi.
Mke wangu kipenzi, Sundi, mama mrembo wangu Nyamwiza, mimi tu nikuhakikishie kwamba leo sitokuadhibu kwa jinsi ulivyonidhalilisha mbele ya wakwe zangu, na hii ni kwa sababu tu nakupenda. Yaani leo umejua kunidhalilisha sana mbele ya wakwe zangu, yaani umenivua nguo swa. Yaani tukio la siku moja tu, yaani siku moja tu tena nikiwa nimelewa, na yule mwanamke kwa bahati mbaya kaniganda mpaka nyumbani. Yaani wewe hilo umelibeba ng'ang'a ng'ang'a mpaka kwa wakwe zangu, eh? Yaani wakati kabisa ukiwa unajua yule mwanamke wala hata simpendi, sina mapenzi naye, naye kupenda ni wewe. Wewe ujitambue wewe, eh? Ai, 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 mama Nyamwiza, saizi inazungumza umekaa kimya. Mwanamke mkorofi sana wewe, mkorofi sana. Kaone, yaani kamejikarisha kimya, kanatunga maboma kunilipua kwa wazazi wake. Na ili tu Sundi nikwambie mama Nyamwiza, yaani ukithubutu kuongea haya mbele ya wazazi wangu, yaani nitakuchukia, nitakuchukia na sitokusamehe mpaka nenda kaburini. Kumbuka maneno ya wahenga, mwanamke mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Usisahau huo msemo ni wembe wenye makali kote kote. Hata mwanaume mjinga kama wewe ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Hivi nilichokisema pale ni uongo ama ukweli? Nakuuliza wewe mwanaume, nilichokisema pale ni ukweli ama uongo? Naomba uniache tafadhali. Leo unajiona mshindi kwa kuwalaghai wazazi wako na pesa zako, ila nakuhakikishia Shengoma, nakuhakikishia ipo siku mimi hapa nitatoka kwako, sio wewe wala hao wazazi ambao leo umewarubuni kwa pesa. Mtakaa mnione kwenye maisha yenu. Nakwambia Shengoma, nakwambia, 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 nitatoka kwako ipo siku Shengoma, nitatoka kwako, nitatoka kwako.
It's okay.
Ipo siku tu, ipo siku, ipo
It's okay. It's okay. No.
siku nitatoka kwako mimi.
It's okay. Basi, basi, basi.
Ipo siku nitatoka kwako Shengoma, unanitesa.
It's okay. Mama Nyamwiza, Mama Nyamwiza, Mama Nyamwiza, ni Mama Nyamwiza, please, nakuomba, nakuomba. Nakuomba mke wangu. Nakuomba mke wangu, please, please. Mama Nyamwiza, Mama Nyamwiza, nyamaza. Basi, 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 it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, basi, basi. Basi, basi, it's okay. It's okay, mke wangu. Basi nisamee mimi, nisamee mimi Mama Nyamwiza, nisamee mimi, it's okay.
Niache!
It's okay, basi. Mama Nyamwiza.
Niache, nakwambia niache.
Mama Nyamwiza, hapa tunajaza watu, tutanufaisha watu. Please, calm down. Naomba unyamaze, twende nyumbani tukazungumza. Okay. Mama Nyamwiza, please, please, please. Don't cry. Don't cry, basi, naomba usilie, usilie mke wangu, usilie mke wangu, please. Mama Nyamwiza, Mama Nyamwiza, it's okay, it's okay, basi, it's okay, basi nyamaza mke wangu.
Unanitesa.
Hakuna haja kulia, unanufaisha watu barabarani.
Unanitesa sana.
It's okay.
Unanitesa sana Shengoma, unanitesa sana.
Basi, basi, basi. Basi, basi, basi.
Unanitesa sana.
Mama Nyamwiza, basi, it's okay. Nisamee mimi nimekosea. Nakuomba, nakuomba nisamee mimi. Nakuomba radhi mke wangu. Please. No, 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 mke wangu, please, naomba.
Basi it's okay, Mama Nyamwiza. Mama Nyamwiza, it's okay, it's okay, it's okay. Mama Nyamwiza, it's okay, it's okay. Basi, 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 basi mke wangu. Mke wangu, hapa tunanufaisha watu. Please, naomba usiendelee kulia. Please, Mama Nyamwiza, relax basi. It's okay. Mke wangu, Mama Nyamwiza, please, don't cry. It's okay, basi nyamaza, usinufaishe watu. Okay?
Lakini siri zako zimeniumiza, umegeuka kisu moyoni mwangu, mapenzi yako sasa majeraha.
Usinufaishe watu. Mama Nyamwiza, Mama Nyamwiza, it's okay basi nyamaza, tusinufaishe watu. Twende nyumbani tukazungumze.
Lakini siri zako zimeniumiza, umegeuka